Ukikataa utawalazimisha.
Wamekataa kwamba hauwadai,
Sio hawadai, wanasema hivi. Mimi nayo katika message yangu ya simu, mwenyekiti ninazo mimi simu kajibu, anataka kwamba klabu haina hela. Sasa kama anakwambia haina hela, sasa ufanyeje?
lakini kwa namna ambavyo umeishi Yanga wewe unafahamu kweli kwa sasa Yanga wana hela ama hawana hela?
Sasa hayo huwezi kumlazimisha mwenyekiti, yeye anakwambia labda pengine hataki yeye. Kwa sababu mwenyekiti kaja pale katukuta sisi shaka miezi 7 hatulipi mishahara. Kwa sababu gani? Manji alikuwa kawekwa ndani. Yeye amekuja pale anajua hicho kitu. Sasa kwa nini asitupe?
Kwa hiyo TFF umepeleka barua hiyo ikijieleza namna gani
Anajieleza kwamba Pondamali anaidai Yanga, kwa hivyo akaniambia wanakuja wanasheria wao pale, kuna kamati ziko mbili. Kwa hivyo wanasheria wakikutana wanasema kuna siku Yanga itatulipa hela zao, wanaikata tu kwenye mechi.
na ni kiasi gani cha fedha ambacho Pondamali anaidai Yanga?
Wenyewe watakage utangaze nini madeni yao, kwa sababu madeni yalikuwa mengi yanasumbua, hawataki nini watangazie. Sasa nchi hii unajua ina matatizo sana, ukisema ukiwa mkweli tu watu wanakuchukia.
Lakini kiasi cha fedha ambacho umekiandika kwenye barua uliompa Kidao kinasemaje? Ni kiasi gani?
Wewe ukimpata Kidao atakwambia tu kwamba ona kaita barua yake na tunangoja wanasheria hapa ndo wakika vikao, kwa sababu ndio wanasheria, sio kama ukienda tu unakuta wako wote, wengine mpaka waitwe wanakuwa wako mikoani.
Lakini pengine watu wanaweza akaweka maswali mengi kama Yanga pia ilikusaidia kwa muda mrefu katika maisha, lakini wewe kwa nini umeamua kuishitaki kwa fedha hizo kidogo unayoidai?
Ngoja, Yanga wamenisaidia nini katika maisha?
Wamekupa jina mjini kuwa wewe ni moja ya makipa na mwalimu wa makipa waliofanya vizuri nchini.
Kwambia kumsaidia mtu maanake wamenijengea nyumba, Yanga wamejengea nyumba mimi, au Yanga wamenipa gari mimi, wamenisaidia nini katika maisha?
Kwa hiyo Yanga hawajakusaidia chochote hadi sasa.
Sasa hivi kama nilikuwa nafanya kazi nilikuwa nalipwa, hiyo sio kunisaidia. Nilikuwa pale natumikia katika kazi yangu. Kumsaidia mtu ina maana kwamba nilikuwa pale Yanga nimekaa, alafu yani sifanyi kazi kwao, alafu wamenipa nyumba bure, gari bure, ndio kunisaidia. Kunisaidia wakati nachapa kazi pale. Mazoezi naanza mazoezi saa 3 mpaka saa 6. Ufikiria mazoezi jua kali na kuunguza, hapo ndo umekusaidia.
Sasa itakuwaje kama fedha zako hawatokulipa?
Hela anasema hivi, Maliso adai Yanga sendi klabu ya Yanga. TFF wana kamati zao mbili, hizo kamati zinakataza mtu sasa kushtaki nje ya mahakama. Mahakama iko pale ndani, ndio maana akina Elmamli wanasheria wako pale. Sasa kwa nini wasinilipe na wakati wanasheria wapo? Kwa nini wasinilipe?
Kwa maana hiyo mlipofikia sasa, unadhani inawezekana hata watoto wako baadaye ama wajukuu wako kupata nafasi ya kucheza Yanga kama unaidhalilisha kiasi hicho?
Hata alikwambia mimi ukoo wangu mzima unacheza Yanga, mbona baba yangu mimi hakucheza Yanga? Au kaka yangu au mama yangu mbona hakucheza Yanga? Kwa nini fikiri lazima watu wote wawe Yanga? Mimi na watoto wangu wengine wanapenda Simba. Unayo taarifa hiyo?
Mimi
Usifikiri mtu kufanya kazi sehemu basi ukoo wako wote unataka uwe hapo. Sio kitu hakipo. Nyinyi mnaita siasa nini?
hapana, nataka tu kufahamu kama familia yako pia kuna wengine ni mashabiki wa Simba, maana hata wewe kuna wakati ulihisiwa kama una usimba Simba hivi.
Sasa hapo wewe umeshindwa masuala ya kuniuliza. Kwa sababu Simba Simba maana yake nini? Nilikuwa kwenye klabu ya Simba.
Yaani kuna muda ulikuwa unaishabikia Simba ukiwa chumbani ama sebuleni kwako.
Wewe una histori za kunioji mimi, unaona unaleta propaganda sasa. Una histori, wewe unijui mimi vizuri wewe. Unanisikia tu, unijui.
Kwani Yanga umefanyia kipi kikubwa mzee wangu Pondamali?
Kwanza historia yangu wewe ijui, mimi nimeanza kucheza Yanga mwaka 70. Wewe ulikuwa uko wapi?
Mi muda huo nilikuwa Shinyanga kule.
70 ulikuwa wapi? Kabla ya jengo la Jangwani lile halijajengwa. Wewe ulikuwa uko wapi? Basi ndio mimi wewe kulijua vizuri mimi. Hawataki wazee wazee wa klabu ya Yanga, wazee wale, sio vijana. Eti wazee utakuta wanapenda kukaa pale klabu ya Yanga saa 11 jioni. Wameona bwana eti Ponda tuambieni historia yake alianzia wapi? Sisi ni watoto wadogo tulianza pale inaitwa Yanga Kids. Ukifikia kuna miaka 13. Ukifikia miaka 13 mpaka unakuja kufikia unachezea Yanga A. Hapo unajua nimefanya kazi kwa muda gani? Yanga A utoke Kids uingie B, uingie A mpaka Yanga inagawanyika. Sasa unafikiri hapo muda mdogo huo?
Sasa kama ni hivyo, umeitumikia Yanga kwa muda mrefu na damu yako ina uyanga Yanga, kwa nini usisamehe tu hiyo fedha?
Sasa mbona wewe unasema hiyo kwamba mimi Simba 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 wewe umeupata wapi?
Haya.